Naam, ni majibu sehemu ya majibu ya waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Tanzania, Mheshimiwa Kabudi.
Naam.
Mimi napenda nimuite Mheshimiwa Profesa Kabudi.
Professor.
Lile jina lake la mwanzo kidogo ninaweza
Ukalikosea?
Ile jina lake
nikalikosea.
Na kama
tuliacha.
Anaitwa Mheshimiwa
huwezi kulitaja Palamagamba
Palamagamba.
Kumbe ni pass.
Palamagamba Aidan Mwaluko.
Kabudi. Aidan Mwaluko.
Mi huwa napenda sana anavolitamka yeye mwenyewe kwa mbwembwe za aina yake, na ni mtaalamu mzuri sana wa Kiswahili, Kiswahili ambacho kimeenda shule.
Naam, kwa mbwembwe. Okay.
Majibu yamekuwa haya, lakini tukirudi katika yale aliyohoji Mheshimiwa Msukuma.
Ndio, ndio.
Job, umemwelewa Msukuma hoja zake jinsi zilivyokuwa vizuri?
Kwani si ni kwa sababu kasema Msukuma sasa hivi? Sisi tulishaanza kuyahoji haya.
Tunaongea kila siku hayo, yani kila siku.
Yaani haya sisi tulishayahoji, tushamaliza. Kwa hiyo kwa sababu wanahoji watu wengine wenye wadhifa mwingine ambao sasa wananchi wamewachagua kuwawakilisha.
Yeah.
Unajua sisi bwana, kazi yetu hii tumejileta leta tu. Sio kwamba sio ya kuchaguliwa.
Hasa kama kuna mtu kakuchagua eh?
Umeelewa?
Hapana, sio au seme tumejileta leta tu.
Hatukuchaguliwa. Maana yangu ni kwamba si ya kuheshimika kama ya wale walioko bungeni.
Yani
Hapana, kazi yetu pia inaheshimika Job bwana.
Unanielewa vizuri? Huyu haelewi huyu.
Winga, lakini umemuelewa Jobu.
Hajaelewa.
Au?
Yaani winga ni kama ile kwenye habari tunasema big names wana make big
Nimekwambia kufananisha.
Big headline.
news.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi nikiongea na mheshimiwa Msukuma akiongea ni vitu viwili
Wewe si umeona?
Sawa.
tofauti.
Yaani chukua clip ya Njema akiuliza hayo na ya Msukuma tu leo alivyouliza, umeona kila sehemu unaelewa?
Na sio kwamba sijawahi kuuliza hayo.
Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti ilivyo. Umeelewa? Lakini haya ni mambo ambayo tayari tulishayahoji.
Ndio.
Lakini kwa wakati ule sasa, kwa wakati ambao sisi tukiuliza ndo watu ambao wako na pande zao za ushabiki wanakwambia we fulani, we fulani, we fulani. Kwa hiyo huku akina Msukuma nao huenda nao wakapewa upande kwamba wewe wana upande fulani, mimi kwa sababu sijui, labda wana pande zao tayari. Lakini anachouliza kina sense.
Msukuma anajulikana kabisa ni shabiki wa Yanga alafu.
Ni kitu ambacho kina make sense. Yaani hiyo ni sehemu ambayo haiepukiki.
Regardless.
Kama uliahirisha mchezo kwa ajili ya, kwa sababu za kuepusha, kwa sababu ya kutoa nafasi ya uchunguzi kwa sababu za kiusalama na rushwa, kabla ya kutoa tarehe ilibidi uje na taarifa ya uchunguzi.
Ndio, hata asubuhi sisi tulianza kulihoji hili.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kabla ya kutoa tarehe mpya inabidi uje na taarifa ya uchunguzi, kwa sababu ulisogeza mbele mchezo ili kuepusha au ili kupata muda wa kufanya uchunguzi.
Uchunguzi, ufinalize.
Sasa kabla ya tarehe nyingine ilitakiwa ije taarifa ya uchunguzi kwamba bwana, baada ya hizi siku 50 na hizi za uchunguzi tumejiridhisha ya kwamba labda hilo swala au hayo maswala hayakuwepo.
Ya uchunguzi.
Umeelewa?
Ndio.
Hayakuwepo na tulipata taarifa kupitia vyanzo 1 2 3, kupitia vyanzo vyetu tulipata taarifa hizo, na kwa uchunguzi ambao tumeufanya hivi na hivi tumejiridhisha kwamba haikuwepo. Hivyo tarehe mpya ya mchezo hiyo. Ama tumebaini ya kwamba, si ndio bwana, kulikuwa na hivi viashiria na waliohusika ni tayari wamechukuliwa hatua kadha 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 wa kadha, au waliohusika ni 1 2 3 na wamechukuliwa hatua kadha kadha wa kadha.
Ndio.
Kwa hiyo kuja tu na tarehe ndio inaibua maswali kama haya ambayo ni unnecessary. Ni mazito, lakini yalipaswa kuuliwa kwa kuanza na taarifa kabla ya tarehe.
Okay.
Sasa unapoanza na tarehe, sijui kwa sababu wametoa tarehe ile ni kalenda ya mechi zilizobaki za ligi. Taarifa ya ile haijaambatana kwamba labda kutakuwa na taarifa juu ya vile ambavyo vilikuwa vinafanywa uchunguzi. Kwa kimsingi watu walitamani taarifa ya tarehe mpya ya mechi iambatane na taarifa za ule uchunguzi. Hapo tu ndo panapoweka. Lakini taarifa ya uchunguzi ilikuwa ina uwezo wa kuja positive au negative.
Yeah.
Unapata hiyo point. Na mwenye uwezo wa kufanya validation ya hiyo, hata sisi hatuwezi kuverify hiyo kama mlichosema ni kweli si kweli, we don't know. Lakini sasa hapo ndo sehemu ambapo kidogo palikuwa pana changamoto, na ndo maswali ya watu yameuliziwa hapo.